Bwana, kesho saa 4 usiku kwa hapa nyumbani Tanzania, mzee Utopolo, hiyo kaa nayo vizuri. Wananchi Young Africans Sports Club watakuwa wanaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati saa 1 ni mtani wako Simba Sports Club. Hapa nipo na mzee Utopolo bwana, shabiki na mwanachama wa Yanga, yeye atatuambia kidogo, atachombeza chombeza kuelekea kesho. Je, yaliyomo yamo anategemea mzee wa Utopolo.
Kesho naambiwa mtoto atumwi dukani, vidume sisi. Kesho saa 4 tukiachana nao wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho. Hawa ambao tunaona anacheza saa 1 hiyo sasa na bibi mbele bwana nyuma. Ila bibi mbele bwana nyuma, lazima aanze bibi.
Ndio maana yake.
Bibi mbele bwana nyuma. Hiyo hata kwenye logo yetu ya taifa imo hiyo. Bibi mbele bwana nyuma. Hiyo hata kwenye dini ya Kikristo inasema bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo tunamtanguliza yule Eva yule, ila saa 4 usiku kuna shughuli ya watu wazima kina Adamu hawa. Mimi na Ibenge. Ibenge nataka nikamuuliza alinifungaje fungaje kwa Mkapa. Yaani ule Ibenge ule moja kati ya timu ambao na hasira nazo ziko hizi, na hawa wote ndio wenye tiketi ya mimi kufuzu.
Nani na nani?
Ibenge wa yani Al Hilal pamoja na wale MC Alger, na hawa wote mmoja ninaanza naye kesho saa 4 usiku na huo mmoja tarehe 18 kwa Mkapa.
Moja tarehe 18
Sasa Ibenge atanieleza alichukuaje pointi 3 kwa Mkapa, na yule MC Alger naye atanielezaje alichukuaje pointi 3 kwao. Sasa watu sasa hivi tunakuwa tunasema sana bwana Ayoma, bwana Jadu kwenye mitandao ya kijamii wanasema Yanga imeondolewa. Tumeondolewa na nani? Hii haishi mpaka iishe kwenye nini? Wanakwambia bwana, unajua Yanga hii tangia huyu Ramovic amekuja na ile gusa achia twende kwao, na kama timu ambayo tumeshaidufua kwao, sasa hii gusa cha tukamkande mtu. Bwana, baada ya kuanzisha hii kauli mbiu watu wanaonja joto ajiwe kaka. Watu wanaonja joto sana ajiwe.
Ali Ahmed Ally anasema mmebeba kalkuleta
Naweza nikamwambia kwanza yeye mwenyewe itakuwa achukue calculator pige vizuri vizuri, unaweza ukashangaa yeye mwenyewe nje. Unajua bwana Jadu, mimi sinakwambia kaka, piga mahesabu vizuri kaka, kwa sababu maishani hapa lazima uishi calculator. Mimi mwenyewe unaambia ninapotoka nyumbani ule, lazima nihakikishe nimepiga calculator zangu vizuri kwamba mtoto wangu leo nimwachie shilingi ngapi, na nikimwachia anakula ubiwa, anakula pilau, anakula wali. Lazima ni maisha sasa lazima uishe hivyo. Sasa lile ame linajaribu kutuangalia sisi, tunasema calculator. Sisi tunatumia calculator na calculator zetu tunafanya kazi. Sasa tunafanyaje kazi? Hata mimi mwenyewe naweza nikakupigia mahesabu kwamba Yanga kaenda, toto la Mudi limebaki.
kwamba hizi 4 mlizonazo mnaenda, alafu mwenye 9 ashinde kwenda.
Baba we. Nimekwambia hivi kaka, kwenye miaka ya nyuma huko kuna timu ilikuwa ina pointi 20 na ikwenda robo finali.
Ah, bwana wewe.
Mimi sinakwambia sasa mtu ana pointi 20 na kwenda robo finali. Mtu ana pointi 9 anabweka, anatema sumu mwilini. Anakwambia sisi tumeenda. Sasa mimi napiga hesabu zangu mimi kwangu, alafu nitawapigia na wao. Wanatokaje tokaje, sisi tunaendaje endaje. Sasa kesho vidume tunakwenda kwa Ibenge kwenda kumuuliza sisi ni askari tuliopigwa risasi na Ibenge. Sasa tumewaishwa hospitalini, sasa imetolewa Ibenge huyu hapa kwao. Alafu sasa sio kwao, mimi najua yule kwao Sudani kakimbia vita wote, yule mkimbizi yupo huko bara la Asia, Montania huko. Yani unaambiwa ile Montania ile, yani ukachukua kile kipimbigo ukaenda kusimama hivi. Ukichungulia unaona bara la Ulaya lile kwa kule wa kila moja mgeni kule. Hakuna mwenyeji kule. Hakuna mwenyeji kule Mauritania. Kwani Ibenge kwao si Sudan wamekimbia vita wale kaka. Yani wale wapo kama wakimbizi wameenda huko, wapo kama ndege wale.
Pale unaambiwa anawasha moto.
Nimekwambia sasa kipindi kile amekutana na Yanga imetoka kuchukuliwa na huyu Ramovic mikononi mwa Gamondi. Kipindi hicho tumetoka kupigwa mechi mbili za ligi, alafu Ramovic anakwenda kuichukua ile timu kutoka kwa Gamondi, tumepigwa mechi mbili za ligi. Ramovic wachezaji azoeana nao, wachezaji wenyewe na Ramovic, uwanja wenyewe alikuwa hajajua vile, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijamjua. Sasa tunakwenda yeye mwenyewe kwanza kapitia changamoto, unaona unakumbuka eh? Kapigwa mechi ya kwanza Al Hilal, kapigwa na MC Alger, tukatoa sasa TP Mazembe. Sasa hata kocha akamwambia nyinyi pigeni mtoli, minyama iko chini huko. Na ukumbuka hata mashabiki wengine aliandamanaga, aliendaga Salamanda kule wakimtaka na nini nani Gamondi arudi, lakini tukamwambia pigilieni mtoli, minyama iko chini. Na akasema sasa kufungwa sasa basi, sasa tunakwenda gusa chia twende kwao. Baba tangia ameianzisha hii kaka. Baba tu KMC pale watu wameonja joto ajiwe, kajichanganya yule nani yule. Nani yule mkopesha mabeseni mua kala tatu pale Dube alikuwa amelogeka, unaambia kaondoka na mpira wa Golden Nefu. Akaja yule mjelajela kala nne, watu wakaondoka zao Dodoma. Sikukuu hiyo Dodoma jiji tukaenda tukamkanda pale na mazabibu zabibu yake. Tukarudi from Dar es Salaam. Fountain Gate kala ngapi? Kala tano mkono, watu wakaitwa wazaa tano. Tukarudi sasa kwenye mechi za kimataifa dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe tangia dunia hii iumbwe, jua hili tangia tuanze kuliona, toto la Mudi alijawahi kupata ushindi wakikutana na kandwa mtoto wa Mudi. Lakini unaona mimi ndo kidume kwa TP Mazembe. Yaani mimi kuzungumzia mimi kwamba natanua kifua kwa TP Mazembe, basi ni mimi bwana Jadu, kwa sababu ukizungumzia TP Mazembe kwangu mimi ni kibonde, kwa pombe ya ngomani najichotea tu. Mechi ya kwanza kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita mwenyewe ulikuwepo, nimemkanda kwa Mkapa. Tule tukamkanda nyumbani kwake. Juzi tumeanza kwao kule kwa ligi ya mabingwa. Sare tukaja hapa tukamkanda. Angalia sasa alivyokuwa naye Mzembe na jina lake la Mzembe. Eti tunateremka hapa tunampa gari, anakataa gari. Mwisho wa siku anakataa gari uwanja na ukubali. Unaona sasa? Mwisho wa siku sasa ni sasa na mtu kaja kwako. Bwana. Anakataa sebuleni, anakubali chumbani kwa kaisha huyo. Kwa hiyo mimi ndio kidume wa TP Mazembe, mtoto muda flokoti. Sasa tunakwenda kwenye hesabu. Watu tunakwendaje bwana?
Ngoja hapo kwenye hesabu. Tusogee kwa hapa kidogo, tusogee kwa ili watu wakuone. Hapo kwenye hesabu ndo
Maana tu bwana Ayoma bwana, hatutaki maana watu wanasema mbona rais wa heke wote Tanzania mbona kaongea bla bla, mbona hesabu zenyewe hajapiga. Sasa tunakwenda. Unajua mimi mzee wa usione yule ame sana sema sisi tunamaliza calculator.
Mzembe na calculate.
Sasa mimi napiga kwenye simu, Sasa kesho kidume inateremka dimbani nacheza na Al Hilal, si ndio hivyo kaka? Al Hilal ana pointi ngapi? Ana 10. Mimi na ngapi? Na 4. Yule Msalija ana ngapi? Ana 8. Yule kashamaliza bado mchezo mmoja, si ndio hivyo?
Mzembe ana 2.
Ana 8. Bado mchezo mmoja hapa zidi yangu mimi. Nani Msalija? Ana 8 huyo. Haya tunakwenda sasa. Mimi kesho nakitifua zidi ya Al Hilal, si ndio hivyo kaka?
Unashinda sasa.
Nashinda kesho.
Kwa na 7.
Nambufua. Yaani kesho sio nampiga, nambufua pale Al Hilal. Nikimbufua Al Hilal kesho, kidume mimi kibindoni pointi ngapi hizo? 7 hizo. Ndio hivyo kaka? Na ngapi hizo? Na 7. Kidume kinageuka. Wakati nageuka naondoka na mwali wangu mimi. Nani MC Alger yule? Kipindi hicho tayari mimi na 7, MC Alger ana ngapi? Ana ngapi? Ana.
Hatujajua ametoka ngapi na Mazembe.
Na Mazembe.
Sasa ndio hii ya jana ambako ana 8.
Mazembe kashamalizana naye tayari ana 8.
8. Wewe ukimfunga na
Mimi nikimfunga Al Hilal na 7.
una 7.
Ina maana ili bado anakuwa anazidi pointi moja.
Mpenji 1.
Nageuka na mwali wangu sasa. From to Dar es Salaam. Kwa Mkapa si umamunu. Baba hapa nakuja na mkanda mimi, namdufua na hapa nambomoa hapa. Nafikisha pointi ngapi? Pointi 10 kidume kile. Kwa hiyo kwenye kundi hili la kwetu sisi hala hesabu za haraka haraka. Mimi nakwenda kwa pointi 10 kwamba wale Al Hilal atakuwa anamalizana na wale vibonde waliojifia kwenye ligi 8 TP Mazembe wale. Sasa yule atakishinda Al Hilal kule atakwenda na pointi zake 13, mimi nakwenda na pointi 10, huyu MC Alger pointi 8 nimemgudulia mbali, TP Mazembe na pointi zake 2 nimemgudulia mbali. Twende kwa toto la muda ambao linapiga kelele nasema lina pointi 9 limefuzu.
Ngoja kwanza. Ikitokea ametoa sare.
Mama, nikitoa sare nakuwa na pointi zangu 5. Unataka nikupe na hiyo kaka? Nakuwa na pointi ngapi? Nakuwa na 5. Ili niweze kumkuta yule MC Alger ina maana bado pointi ngapi? 3. Sasa nageuka naye yule. Na pointi ngapi? 5. Nakuja hapa na mkanda nyingi nyingi. Unaikumbuka ile timu ambayo ilitufungaga 3-1 nani wale? Nani walikuwa wanaitwa nani wale? Nani wale? Kuna timu fulani ilitufungaga goli 3. Waarabu wale, nani wale? Kuna Belouizdad. Umenikumbusha. Unakumbuka ilitukandaga 3 kwao kule. Mpaka wachambuzi wengi wasiokuwa na wakashindwa kufikiria mbali. Wakasema biashara ya Yanga bye bye. Ndio hivyo. Wakasema bye bye. Baba nikaja nikamwachia moto Benjamin Mkapa, nikamkanda goli 4. Na sheria ya CAF iko vizuri. Hata kama unamzidi kimagoli, watu wanakwenda kuangalia kati ya nyinyi wawili kukutana. Alo mkanda mwenzie kwenye mechi ya mwisho nyingi mwenzie nani? Kwa yule nani nikiwa na moja kule nakuja na mkanda nyingi nyingi MC Alger. Tunalingana wote point ngapi? 8 8. Lakini wanakwenda kuangalia alo mkanda mwenzie goli nyingi nani? Kidume mimi nakwenda na pepea na magoli yangu kama yote. Unaona bana? Kwa hiyo hesabu ndio hiyo kaka, lakini mimi nikuhakikishie bwana Jadu kupitia AYOMA TV. Nimekwambia Belouizdad nani yule Al Hilal kule kule ugenini atoki. Huyo akija MC Alger atatueleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro mkubwa lakini hautembei. So wanasema kwamba mlima ukiwa nani kitu kikiwa kikubwa lazima kitembee. Sasa piga li mlima Kilimanjaro likubwa na litembei pale limetulia sehemu moja.
Kwa kumalizia umesema Simba hatoki.
Chomoki.
Ana pointi 9.
Nikwambie
Mahesabu
napiga calculator kama kawaida yangu mimi rais wa Tanzania.
Naambia mtembee na calculator.
Mimi bwana mzee wa wacha tumalize calculator na mimi
Sababu Ahmed amesema mtembee na calculator.
sasa na mimi huyo ame huyo namwambia kwamba sana point ngapi na 9. Haya tunakwenda Constantino ana pointi zake 9. Si ndio hivyo bwana?
Calculator hiyo.
Calculator. Constantino ana pointi ngapi? 9. Toto la Mudi na ngapi? Lina 9. Bravo ana ngapi?
9.
9. Huyu wa mwisho ambaye anaburuza mkia ana pointi. Sasa wakati mtoto wa Mudi, ngoja, wakati mtoto wa Mudi anacheza na wale kwa Bravos kwenye uwanja, shimo lile anakwenda kutumbukiza kwenye shimo, hajawahi kutoka mtu Suma, hakuna mtu aliyewahi kutoka Suma Mungu mbala.
Kibonde.
Kipindi hicho mtoto wa Mudi akigaragazwa kwenye lile shimo, kidume kile kitakuwa na pointi ngapi kikiibuka kwenye ile shimo? Bravo zao wana 9 sana 6 sasa hivi. Wewe hesabu zangu kwanza usisikilize. Hebu ngoja nikupigie bwana Jadu, tunataka tuwape watu faida. Twende mdogo mdogo. Constantino ana pointi 9.
Toto la Mudi na pointi 9, Bravos ana pointi 6. Sawa eh? Wakati Toto la Mudi linacheza na Bravos, wale nani wale? Wale Constantino walikuwa watakuwa wanacheza na wale vibonde. Wale Constantino wanashinda kule, watakuwa na 12. Kaenda tunamtoa huyo. Mtoto wa Mudi anakufa kesho pale. Akifa anakuwa na pointi ngapi? 9. Wote wanakuwa na 9 9. Sasa hii vita sasa. Hawa Bravos ana 9, Toto la Mudi na 9. Kipindi hicho wale Bravos mechi ya mwisho wanacheza na wale vibonde waliojifia ambao wanafananisha na pombe ya ngomani, kila mmoja anajidibulia tu. Anafumuliwa yule nani? Huyu Bravos anafikisha ngapi? Ehe. Anafumuliwa yule na Bravos kwenye mechi ya mwisho. Anakuwa na ngapi huyo? Anakuwa na 12 kama mwenzie nani yule Constantino. Kipindi hicho Constantino anageuka na nani? Na Toto la Mudi. Atakachokifanya Constantino ni kuongea na yule nani yule Bravos. Bravos anamwambia Constantino, "Yaani wewe Tanzania usipate kushinda, nitafutie sare tu." Akipata sare Toto la Mudi 10 nje hawa
Waarabu watapanga mipango kwa ajili wenyewe.
wala Nimekwambia kwenye kundi la Toto Mudi anaenda Constantino Bravos na Bravos, Toto Mudi yuko hapa kambi za Mwenge. Kaka hesabu hizo hapa kaka, mimi nimekwambia mtoto Mudi aende wapi? Aende wapi?
Bravos anaweza kumzuia mnyama kesho.
Na Bravos?
Ah bwana wewe.
Baba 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 Bravos baba na upiga na ubonda na udufua na ugonga.
Mechi zake 4 au 3-2, 3-2. Yeye mwenyewe anaruhusu.
Nimekwambia hivi.
Sasa hivi Simba Mpanzu nayo inapeleka moto tu.
Wala nani Mpanzu ambaye yule kakata lingi kwenye ligi ana hata pumzi yule rafiki yangu anamaliza hata dakika 70 yule. Yaani Mpanzu katika mchezaji ambao amepigwa, amedufuliwa, wamegongwa ni Mpanzu yake Panzia. Baba amalize dakika 60 pipi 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 nje. Yaani yule katika watu ambao hawana pumzi, yule Pazia yule.
Sasa yule bado fitness haijakaa.
Fitness itoke wapi kaka? Sisi tunawaletaga wachezaji hapa, hakuna cha fitness. Mtu anakwenda na recover. Aziz Ki alikuja hapa, alienda kalikaa. Pacome yule pale amekwenda kulikaa. Dube walimemlogaloga huyu hapa kalikaa mechi kadhaa tu kalikaa. Tumeenda kwenye uwanja ule ambao huku kanisa huku kanisa, uwanja wenye baraka, Dube yule pale kalikaa mpaka sasa hivi ana mpira. Na ndio maana hata Dube juzi kwenye Instagram anakuambia mimi siongee na timu ambayo mchezaji bouncer wao yule ana hat-trick kwenye ligi kuu, siongee naye. Mzize juzi anakuambia mimi siongei na timu ambayo mchezaji hana hata tiki mpaka sasa hivi ile bouncer lao lile limefikiwa magoli na nani?
Bouncer nani?
Sio Toto la Mudi lile, si Mkwala, si nani ile bouncer lao lile, kuna chezaji lao bouncer pale.
Ndio hana hat-trick.
Ana tiki toke wapi?
Haongei naye.
Hata mpira wananiwa ndondokela, hata ule wanasema kifurufumbi hana. Bouncer lile limefikiwa magoli hata na Baka beki yule limefikiwa na Baka beki, alafu unasema eti kwamba kuna wachezaji. Ukiangalia mechi za watoto wa Mudi ni cha kubanga cha kubanga, hamna timu mle kaka. Ukiangalia kwenye mechi leo walotishana viti na wale Waarabu wa juzi juzi wale vibonde wale. Angalia bila refa siku ile Toto la Mudi ulikuwa unasahau siku ile sare au limedundwa. Angalia kwenye mechi waliocheza juzi, angalia kile kigoli cha kawaida mno cha Hawa yule, kigoli cha kawaida. Alafu na nyie kina Jadu ndugu zangu nini? Mnavomlinganisha Mzize na yule Hawa, mpira wa Tanzania mnaushusha hadhi. Sasa unamfananisha Mzize jamani na yule Hawa jamani. Hebu angalia ule mgoli wa Azizi nani yule Mzize ule wa juzi zidi ya TP Mazembe Mzembe. Nimeenda kuupima mimi nimepata kilo 200. Yaani hata sasa hivi ile goli ukalichukua la Mzize, ukaenda kukopa labda kwa mfano ukaenda kukopa benki, wakawa wanahitaji labda mdhamini. Wewe ukimuonyesha ile goli la Mzize udhamini tosha kaka. Mita 200 imo. Mita 200 ile inaitwa long rangers.
Sawa, sasa mzee Utopolo tumalize. Umejisifia sana kama mnavuka.
Navuka mimi kaka, kaka mimi navuka mimi.
Ikitokea umefungwa kesho?
Kaka mimi nikifungwa nimekwambia. Unaona hii hela hapa. Nikifungwa mimi kesho nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, hii mitoto wa Mudi ambayo inatubeza sisi. Nikifungwa mimi kesho, robo finali sijaingia, toto la Mudi limeenda. Hii hela ya Mangungu, Mangungu ya kwake. Mangungu ya kwake. Hii nampa yule Mo Mudi, hii nampa Kibu Dennis hapa, hii hapa nampa Kibu Dennis, hii hapa naagea mashabiki. Yaani ni kwamba kila shabiki wa mtoto wa Mudi nisipoingia robo finali, kila mtoto wa Mudi nampa elfu 40 40. Mimi naingia robo finali.
Kesho usiposhinda ukapigwa, aliyevaa jezi ya Simba kutana na wewe.
Yaani kila shabiki wa mtoto wa Mudi mvaa nguo nyekundu eke kijola eke wanaovaa mabango mjini mpaka anaenda upande hivi kwa sababu ya kuvaa mabango. Limeandikwa Mokola hapa, bango lile mpaka anaenda upande hivi. Nimekwambia nisiposhinda mimi kesho, mtoto wa Mudi kashinda, mimi sijashinda. Kila toto la Mudi lilovaa nguo nyekundu eke kijola elfu 40 40. Tena na Mangungu mwambie.
Hela unayo?
Si hapa kaka, hii hapa, hii hapa kaka, hii hapa ngapi? Kuna ngoja, hii hapa kuna 10 hapa, kuna 20 hapa, kuna 30 hapa, 40 kila shabiki. Yani nimetembea kama advance, na waonjesha watoto.
Advance.
Advance, na waonjesha watoto wa Mudi. Toto la Mudi kesho likishinda, mimi nimefungwa. Kila toto la Mudi nampa kila 40 40, kila toto la Mudi akiwa lai, mimi nakwambia kupitia Ayoma TV. Mimi rais wote Tanzania sina mbambamba, nimekwambia kesho ataka staki lazima afe. Lazima ataka staki lazima nimdufue na mbonda na mbomoa, nitamdunda, nitamgaragaza. Kaka tukutane tarehe 18 au uwanja ndege Yanga atakavyorudi tutakao tunasherehekea kwamba tushamdunda Al Hilal. Na ndio maana jana nimemsikia Al Hilal yule Ibenge anakuambia eti mchezo wa kesho hauna huo mtego, anakuambia eti hauna umuhimu kwake, huo mtego huo. Alafu nikwambie kitu kimoja bana, sitaki kusahau. Juzi nimesikiliza watoto wa Mudi wanasema ili Yanga aweze kufuzu robo finali, wanasema labda tukakae mkeka mmoja eti na Ibenge atuachie. Sasa niwaambie kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema kifungo nywi hiyo inasema Kafu akiwabaini nyinyi watu wawili mliokutana katika mchezo huo, mlikaa section chamber mkapanga matokeo yenu ili huyu mmoja aende, mkibainika mnafungiwa wote. Tunakwenda kwenye kauli ya baba wa taifa, alisema mtoa rushwa na mpokea rushwa wote jela. Kwa hiyo sisi hatutaki tufikie huko.
Kwa nyinyi mnashindwa kwa uwezo wenu.
Sisi tunashinda ukijaa kwenye mfumo na kandwa 5, ukikaa kwenye mfumo 6, hata toto la Mudi lenyewe nalokandaga 5 kwa sababu linakaga kwenye mfumo. Tena nashukuru hata ligi imesimama. Yaani ligi ingekuwa inaendelea mwezi wa pili tu hapa ningecheza mechi ya kwanza, pili, ya tatu, mzunguko wa pili, ya tatu, ya nne, yeye. Na mkunguta yule wanamfukuza kama Robertinho, yule Robert anakuwa na jepesi kama jina jepesi kama mgogo yule. Huyu kocha wao anayeshangiliaga mpaka ananyanyuka hivi mpaka bukta ndani inaonekana. Yaani mwezi wa pili nilikuwa nakwenda. Unakumbuka ile mechi tulomdufua nani Fountain Gate? Baba, umesikia kihama kilichotokea siku ile? Au wewe hujapata taarifa kaka? Baba, baada kumgalagaza mkono aliokuwa anabweka anasema yule mchezaji wao anakuambia Yanga, anakuambia akiwemo yeye, akiwemo Mtenge, sijui Mtende, anasema akiwemo yeye, akiwepo yeye uwanjani ndani kwenye pichi. Hajawahi kufungwa na Yanga. Baba, tumemgaragaza 3 kabla hajatoka. Mshoto ukakimbia. Walivyokuja na tukaongeza 2 5. Hujasikia usiku kilichotokea?
Omari Muya kocha wao.
Benchi zima, sio kocha, benchi zima wakalisamba, tukalisamba na mbali, tukamwambia sisi wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo hata huyo mtoto wa muda anayepiga, waambieni wanaume wako wanaandalia spana. Mwezi wa 4 sio mbali kaka. Nakwambia mtoto wa Mudi nitalidunda, nitalagalagaza, nitalikunguta, nitalidufua, nitalibonda. Hata kwanza kesho nimalize. Bwana, kesho nikihama mabomu ya atomic kesho naenda kumpelekea Ibenge kaka. Mechi tumeshinda hii kaka.
Tusubiri ya kesho.
Wacha twende Yanga wale kimataifa, mtoto wa Mudi gudulia mbali lipo papa kambi za Mwenge.
Bwana, asante sana kwa wakati.
Haina noma.
Huyo ni mzee Utopolo bana, akimaliza hivyo mara baada ya kutamba sana kwamba kesho wanakwenda kuwasha moto pale Mauritania. Ikumbukwe ya kwamba Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa ana alama 4 kwenye kundi lake, lakini mzee wa Utopolo anasema kulingana na kalkuleta yake wanatinga mpaka robo finali. Kanipigia mahesabu hapa mzee wa Utopolo, wanapiga hapo wanapiga pale robo finali. Bwana, tusubiri kesho. Mnyama ni saa 1 usiku kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini saa 4 itakuwa ni zamu ya wananchi Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria kutoka hapa nyumbani Tanzania. Langu jina naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Kwa heri.